Yes, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mtu wa Mungu ambaye umeweza kujoin kwa wakati kwenye session hii ya asubuhi, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Nyosha mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu asante kwa uzima ulionipa. Bwana Yesu asante kwa kuniamsha salama. Usalama wangu uko mikononi mwako. Uzima wangu uko mikononi mwako. Katika jina la Yesu, mimi sina Mungu mwingine zaidi yako wewe. Baba asante, umeniamsha salama. Asante kwa siku njema. Ijumaa ya leo, Alhamisi ya leo iwe siku ya baraka. Alhamisi ya leo iwe siku ya mafanikio katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mshukuru Mungu, pray. Yes, pray, mshukuru Mungu, pray, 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 pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu kwa ajili ya uzima ambao umenipa in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru maana kuamka kwangu ni wewe, ni wewe uliyenipa nguvu, ni wewe unayeniwezesha. Make that prayer, make that prayer. Alhamisi yangu ya leo ikawe ni ya baraka. Katika maombi haya ya asubuhi nikapokee baraka, baraka kwenye kazi yangu, baraka kwenye familia yangu, kwa jina la Yesu. Make that prayer. Elakataradia mante irakataba ya ate ilebekete ida. Baba, ninakushukuru, asante kwa kuniamsha mimi, asante kwa kumwamsha mke wangu, kwa kumwamsha watoto wangu.
Yes, prayer, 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 prayer.
Make that prayer.
Yes, pray, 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 pray.
Elekadabaya eranamante ida shakatabaladia mande.
Prayer, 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 prayer.
Make that prayer. Elekatalia mande esakataya. Kwa mimi kuamka ni wewe Bwana.
In Jesus' name we pray. May God bless you. Bwana Yesu, nakushukuru kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya wema wako uliotuzunguka nyakati zote. Ee Mungu, tunaliadhimisha jina lako. Asante kwa mafuta, neema na baraka ulizoachilia kwa wazazi wetu wa kiroho, Nabii Mkuu Shepherd Bushiri na mama yetu Prophetess Mary Bushiri. Ee Mungu, tunakutukuza kwa ajili ya askofu wetu na kiongozi wetu Apostle Mtalemwa Dionisi. Asante kwa ajili ya kanisa lako la ECG Dar es Salaam, ECG Tanzania. Tunapoianza siku ya leo, tunajikabidhi mikononi mwako. Uanze nasi na kumaliza nasi katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yes, wonderful people of God, Mungu akubariki sana sana popote ulipo. Mungu akubariki. Nafurahi kuona watu wa Mungu mna nguvu na mmeamka tayari kwa ajili ya ratiba na maisha ya leo. Mungu akubariki. Mpigie Yesu makofi kama bado uko na mimi. Yes, naona makofi, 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 makofi. Wonderful, wonderful. May God bless you. Thank you so much. Tulianza session yetu kuzungumza kwa habari ya Jesus Nation siku ya jana, na leo tutaendelea kidogo. Jana nilizungumza kwa habari ya Jesus Nation na tukaingia kwenye maombi. Leo tutaendelea kidogo tena alafu tutaomba. Lakini msingi mkubwa wa mafunuo haya ambayo Mungu alimpa baba yetu Nabii Mkuu Shepherd Bushiri ni kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 28, lakini pia Mwanzo mlango wa 12 kuanzia mstari ule wa kwanza. Wale mliosimama mnaweza mkakaa kwa dakika chache, mnaweza mkakaa kwa dakika chache. Yes. Mungu anasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1:26 hadi 28, Bwana Mungu akasema tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, akamiliki na kutawala katika maeneo matatu. Kuna anga, kuna maji na nchi kavu. Utalisoma ile andiko kwa wakati wako, mmelifahamu, mmelikariri sana. Akasema wakamiliki na kutawala. Lakini ukienda Mwanzo mlango wa 12 kuanzia mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa zako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nataka kukubariki na kulikuza jina lako. Na ninataka kukubariki na kulikuza jina lako. Jana nilifundisha tunapozungumza kwa habari ya Jesus Nation, tunapozungumza kwa habari ya Jesus Nation, Mungu anapoongea na mtu hakuangalii wewe kama mtu mmoja. Mungu anapoongea na mtu hakuangalii wewe kama mtu mmoja. Anamwambia Abraham, toka wewe Jesus. Mungu anamwambia Abraham, toka wewe. Yes, kama unanisikia nipungie mkono. Yes, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, unaipunga mkono wako. Mwanzo 12 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mungu anamwambia Abraham, toka wewe katika nchi ya baba yako na mama yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nataka kukubariki na kulikuza jina lako. Nami nataka kukubariki na kulikuza jina lako. Hebu niwekee ile andiko, kuna kitu nikuonyesha.
Anasema toka wewe katika nchi ya jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Alafu mstari unaofuata. Nami kuna mstari umeruka hapo. Mstari wa pili. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Turudi hapa sasa. Anasema inakatakata. Halo. Anasema toka wewe katika nchi ya baba yako na jamaa zako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nataka kukubariki na kulikuza jina lako. Mungu anamwangalia Abraham, hamwangalii kama mtu mmoja, bali anamwangalia kama taifa. Anamwangalia kama taifa. Jana nikafundisha nikasema Mungu anapomwangalia mtu hamwangalii kama mtu mmoja, anamwangalia katika ukubwa wake na katika mapana yake. Anamwangalia katika wingi wake. Anasema nataka kubariki na kulikuza jina lako, uwe taifa, uwe taifa. Anasema nataka kufanya wewe kuwa a nation as a nation. Sasa nabii katika maono aliyoyaona ni kwamba Mungu anapotuangalia sisi hatuangalii katika hali ya chini, katika hali ya udogo. Anatuangalia kama ni watu waliofanikiwa sana, anatuangalia kama ni watu wakubwa sana. May God bless you. Jana nikafundisha kwa ufupi, tukaenda tukajifunza vitu vingi sana. Leo nataka tusogee mbele kidogo. Nilifundisha jana kitu kimoja nikasema ili uweze kuingia kwenye taifa la Yesu, ili uweze kuingia kwenye taifa la Yesu, taifa la Yesu ni, nikasema jana, Jesus Nation is the kingdom nation. Jesus Nation is the kingdom nation. Na nikaeleza maana ya kingdom, lakini pia nikaeleza kwenye kutafsiri ile kingdom kwa maana ya king na kwa maana ya dom. Sasa tunapozungumza Jesus Nation kama kingdom, Jesus Nation kama kingdom, ili uweze kuingia kwenye ile taifa la Yesu, ili uweze kuingia kwenye ile taifa la Yesu, lazima uwe na kingship mindset. Lazima uwe na fikra za kifalme. Lazima uwe na fikra za kifalme. Kuna watu hawajui. Tunaposema kanisa la ECG, Prophetic Ministry imegawanyika katika maeneo mawili. Kuna prophetic ministry kwa maana kingship prophetic ministry, na kuna prophetic ministry kwa maana priesthood prophetic ministry. Kuna huduma ya kinabii ya kifalme na kuna huduma ya kinabii ya kichungaji au ya kikuhani. Sasa ECG as the Jesus Nation, sisi tupo kwenye prophetic ministry ambayo ni kingship. Huduma yetu ni ya kifalme. Ndio maana Prophet Major One akitamka kitu anakitamka akiwa ana mamlaka kamili kwamba hichi kitu ni kweli, hichi kitu ni hakika na kitatokea. So tunapozungumza kwa habari ya Jesus Nation hii, lazima uwe na mindset ya kifalme, uwe na mindset ya kiutawala. Sasa vitu gani vinazuia watu wengi wasiingie kwenye Jesus Nation, au vitu gani vinazuia watu wengi wasiingie kwenye taifa la Yesu? Kuna vitu kadhaa ambavyo niliwahi kufundisha hata kanisani. Nimewahi kufundisha hapa kanisani nikasema kuna vitu kadhaa vinazuia watu wasifanikiwe au vinazuia watu wasiingie kwenye taifa la Yesu. Namba moja ni fikra za panzi. Narudia, Jesus Nation ni kingship. Jesus Nation ni kingship nation au ni kingdom nation. Jesus Nation ni kingdom nation. Kama ni kingdom nation, wewe ulioko ndani ya taifa la Yesu, wewe uliopo ndani ya Jesus Nation, lazima uwe na kingship mindset, uwe na mindset ya kifalme. Sasa vitu gani vitakuwezesha uingie ndani ya taifa la Yesu, au vitu gani vinazuia watu wengi wanashindwa kuingia kwenye taifa la Yesu? Naomba unielewe. Narudia tena na tena na tena. Kuna mtu bado nimemwacha. Rebecca Ndabala, sio kama unanipata. Kama unanipata nipungie mkono. Sara Matiko, kama unanipata nipungie mkono. Nasema hivi, huduma ya kinabii imegawanyika mara mbili. Kuna prophetic ministry ambaye ni kingship, alafu kuna prophetic ministry ambaye ni priesthood. Kwa maana ya kwamba huduma ya kinabii ya kifalme na huduma ya kinabii ya kikuhani au ya kichungaji. Kanisa la ECG ni kanisa la kinabii ambalo lipo kwenye kingship prophetic ministry. Ni huduma ya kinabii ya kifalme. Sasa nabii Prophet Shepherd Bushiri alipopata maono haya ya taifa la Yesu, ndani huku utagundua ameelezea kwamba taifa la Yesu ni taifa la kifalme, na akasema mfalme mkuu ni Yesu Kristo mwenyewe.
Sasa watu wengi wanashindwa kuingia kwenye taifa hili la Yesu. Kwa nini? Au vitu gani vinawazuia watu wengi wanashindwa kuingia kwenye taifa la Yesu? Zipo sababu kama tano. Sababu ya kwanza ni fikra za panzi. Huyu mtu mwenye fikra za panzi hana fikra za kifalme, hana fikra za kiutawala. Niangalizie kitabu kile cha Hesabu mlango wa 13 mstari wa 28 hadi 31. Hesabu 13 mstari wa 28 hadi 33. 33.
Maandiko yanasema, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkaanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
Aha, mstari wa 33 malizie.
Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anak waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Musa alituma watu kwenda kupeleleza ile nchi. Walipofika wanarudisha ripoti, wanasema ase, nchi ni kweli ipo, ni nzuri, imejaa matunda, imejaa vitu vingi, ardhi yake ni nzuri, kila kitu kiko sawa. Lakini shida moja, wale watu tuliowakuta pale, wale watu ni wakubwa, wale watu wanatisha. Tumekuta Wanefili, tumekuta wana Ana, wale watu ni wakubwa. Sasa tulivyowaona wao wakatuona sisi kama mapanzi. Sisi tulivyowaona wao wakatuona sisi kama mapanzi. Yaani roho ya panzi ni roho ya kushindwa, ni roho ya kuwa chini, ni roho ya kujiona mdogo. Anasema na wao ndivyo walivyotuona. Nani aliwaambia? Ukisoma Bible hamna mahali wale watu wakasema nyie ni mapanzi, nyie wao wenyewe wamekuwa na fikra za panzi. Tunasema ni grasshopper mindset. Grasshopper mindset ni fikra za kujiona mdogo, ni fikra za kujiona duni, ni fikra za kujiona chini. Unajiona mdogo, unajiona uwezi. Lakini katikati yao kuna mtu mmoja anaitwa Caleb. Sasa taarifa ilipoletwa, kambi nzima watu wakaingia baridi, watu wote wakaanza kutetemeka. Ukisoma maandiko kwa kina utagundua wengine wakaanza kupiga yowe, wanalia. Akasimama mtu mmoja anaitwa Caleb. Caleb akasema, jamani, msiogope, twendeni, tunaweza tukawakabili. Hello? Sasa tunapozungumza vitu vinavyozuia watu kuingia taifa la Yesu, namba moja ni fikra za panzi. Huwezi kuingia kwenye hili taifa la kifalme kama una fikra za chini, kama una fikra za kujiona mdogo, kama una fikra za kujiona uwezi. Wengine wanaweza but not you. No, kwa namna hiyo huwezi, hautaingia kwenye hili taifa. Hili taifa linahitaji watu majasiri kama Caleb. Huwezi kufanya biashara kama tayari una mindset za panzi kwamba itakufa tu, hii biashara itaenda mahali. Na kuombea Mungu akupe ujasiri ili uweze kuondoa roho ya panzi na kuingia kwenye taifa la Yesu. May God help you. Jambo la pili ni fikra za utumwa, slavery mindset. Watu wengi wanashindwa kuingia kwenye taifa la Yesu kwa sababu ya fikra za utumwa, fikra za utumwa, fikra za utumwa. Watu wengi wanashindwa kuingia kwenye taifa la Yesu kwa sababu ya fikra za utumwa. Utasoma kitabu kile cha Kutoka mlango wa 15 mstari wa 24. Sasa utagundua hawa jamaa katika mapito waliokuwa wanapitia, katika mazingira waliokuwa wanapita ili kwenda kwenye wana wa Israeli wakati wanasafiri kwenda kwenye nchi ya ahadi, ilifika mahali wakaanza kuwaza wakihisi kama vile wamepotea. Ilifika mahali wakaanza kulalamika, wanasema ni bora ungetuacha kule tuendelee kuwatumikia Wamisri. Ndugu yangu nisikilize vizuri, Watu wengi tunashindwa kufanikiwa, tunashindwa kuingia kwenye taifa la Yesu kwa sababu ya roho ya utumwa. Roho ya utumwa ni roho ya namna gani? Hii ni roho ambayo inamfanya mtu anakuwa dependent, haamini kwamba anaweza akafanikiwa peke yake. Hujanielewa? Roho ya utumwa au slavery mindset ni roho ambayo mtu haamini kama anaweza akafanikiwa peke yake. Unaweza ukamwambia mtu acha hiyo kazi, ingia kwenye biashara, anasema watoto wangu nitasomeshaje? Familia yangu itakuwaje? Yeye anaamini katika kufanya ajira za watu wengine badala ya kuamini katika uwezo wake binafsi wa kujisimamia na kujitegemea. So slavery mindset ni roho ya utumwa. Wana wa Israeli imefika mahali wanalalamika, wanampigia Musa kelele, wanasema hapana, ni bora ungetuacha tuendelee kuwatumikia Wamisri. Ukiwa na roho ya utumwa hautaka utoke, hautaka ufanikiwe, maana siku zote roho ya utumwa inakuaminisha ukiwa chini ya mtu fulani ndio unafanikiwa, ukiwa chini ya mtu fulani ndio unakuwa salama. Hiyo ni roho chafu, sema nakataa. Jesus, Jesus, Jesus. So namba mbili nimesema ni roho ya utumwa. Roho ya utumwa inazuia watu wengi kuingia kwenye taifa la Yesu. Kwa sababu gani? Hawajiamini kwamba wanaweza wakafanikiwa kwa kujisimamia wao wenyewe. Kuna mtu hata unaweza ukampa project, unamwambia simamie project, anakuuliza nitakuwa mwenyewe, nitaweza kufanya mwenyewe? Ni roho ya utumwa kwamba huwezi kusimama bila kuwa na mtu mwingine karibu yako. Sema nakataa hiyo roho. Sema nakataa. Nyosha mkono wako juu, sema ewe roho ya utumwa, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Ewe roho ya panzi, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Sitaogopa, sitajiona mdogo, sitajiona duni, sitategemea watu, nitasimama mwenyewe. Roho ya utumwa, roho ya panzi, achia maisha yangu. Fikra ya utumwa, fikra ya panzi, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Wonderful, wonderful, wonderful. Twende pointi ya tatu. Tunakimbizana kwa sababu ya muda, tupate muda wa kuomba. Twende pointi ya tatu. Kitu gani kinazuia watu wasiingie kwenye taifa la Yesu? Kitu gani kinazuia watu wasiingie kwenye taifa la Yesu? Ni kuridhika na vitu vidogo. Kuridhika na vitu vidogo. Cecilia John, Mungu akubariki. Naona unachukua notes safi sana. Kuridhika na vitu vidogo. Benedetta Donald, naona unachukua notes safi. Andika, andika, hii itakusaidia. Pointi ya tatu inayozuia watu wasiingie kwenye taifa la Yesu ni swala la kuridhika na vitu vidogo. Niangalizie kitabu kile cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu kile cha Hesabu mlango wa 11 mstari wa 4 hadi wa 5, nisome.
Maandiko yanasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Aha.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Aha. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu nisaidie. Mungu amewaahidi kuna nchi ya ahadi mbele yenu. Nendeni mkaimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi yenye ardhi nzuri, yenye hali ya hewa safi. Wanafika katikati ya safari, tumekumbuka wale samaki. Jesus. Kama unasikia nipungie mkono. Kama unasikia nipungie mkono. Kuna wengine wanasikia, wengine hawasikii. Ah, okay. Kama unanisikia nipungie mkono sasa. Hapo sawa, nimeona mikono watu wanapunga. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Wonderful, wonderful. Punga mkono zaidi mpaka nikwambie basi. Fanya mazoezi, fanya mazoezi ya kupunga mkono. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme. Punga mkono, punga mkono. Safi sana. Wonderful, wonderful. Hiyo ni ishara nzuri. Wonderful. May God bless you. Okay, nani ananisikia sasa vizuri? Aha. Let's go, let's go. Hawa jamaa wamefika mahali. Wamefika mahali wanalalamika tena. Wanasema tutakula nini?
Tumekumbuka wale samaki tuliokuwa tunakula kule, tumekumbuka vitunguu, tumekumbuka vitunguu saumu, tumekumbuka matango, tumekumbuka matikiti, nadhani na hoho na karoti. Mungu anakuambia kuna nchi imejaa maziwa na asali, wewe unamwambia nimekumbuka matikiti. Hii ni roho ya kuridhika na vitu vidogo. Kuna mtu anaridhika na vitu vidogo hata kama anaumizwa. Haki yako ni kulipwa mshahara wa milioni 7, lakini wewe umelipwa milioni 2, umebweteka, umeridhika. Kataa hiyo hali. Hiyo ni roho chafu ambayo inakupinga na kuzuia usiingie kwenye taifa la Yesu. Taifa la Yesu tunatawala, taifa la Yesu tunamiliki, taifa la Yesu tuna overtake. Huwezi ku overtake kwa mshahara 400,000. So ifike mahali ujue haki zako, na ukishajua haki zako na ukishajua wingi na baraka na hazina za baba yako Mungu, utafight kuweza kuzifikia. So roho ya kuridhika na vitu vidogo imewatesa watu wengi. Kwa sababu tu una gari moja umeridhika, lakini mpango wa Mungu ni wewe kuwa na magari 10. Kwa sababu tu una nyumba moja umeridhika, lakini mpango wa Mungu ni wewe kuwa na apartment za kutosha. Wakristo wengi, watu wengi tunashindwa kuingia kwenye taifa hili la Yesu kwa sababu ya kuridhika na vitu vidogo. Hujanielewa? Matajiri wengi wanafanikiwa sana kwa sababu gani? Hakunaga tajiri mwenye roho ya kuridhika. Ndio maana tajiri ukimwomba shilingi 10,000 anaweza akakunyima. Anaweza akaenda mahali akanunua kitu cha shilingi 5,000 akadai shilingi 500 chenchi yake, akakomaa akasema hapana, 500 yangu hujanirudishia. Lakini nyinyi mnamuona ni bilionea. Matajiri wana kanuni moja, kanuni ya kutokuridhika. Lakini maskini ukipata shilingi 100,000 unafunga duka, unaenda unalala, tena unanunua na blanketi jipya. Na siku hizi teknolojia imekuwa, kuna mablanketi unachomeka kwenye umeme, una seti kiwango cha joto unachokitaka. My dear, you'll never go anywhere. Roho ya kuridhika na vitu vidogo ni mbaya sana. Unakuta mtu umekaa umeridhika kwa sababu tu umefikia hali fulani au kwa sababu tu ya kitu fulani. Kata hiyo hali. Hii ndio ilisababisha wajamaa wakashindwa kusonga mbele, wakashindwa kusogea, wakabaki wanalalamika tu. Tumekumbuka matikiti, tumekumbuka matango. Wewe unaambiwa kuna nchi unaenda kuitawala, unaenda kumiliki, unaongea habari ya vitunguu saumu. Serious? Vitunguu saumu. Tena hapa Biblia tunaambiwa kwamba Biblia haijaandika mambo yote. Inawezekana waliandika na dagaa, inawezekana waliongea na miogo ya kuchemsha, inawezekana waliongea na mahindi ya kuchoma. Biblia haijaweka vitu vyote. So hatujui waliongea vitu gani, lakini kwa vichache unaona hawa watu waliridhika na vitu vidogo mno. Nyosha mikono yako juu, sema nakataa. Sema nakataa kuridhika na vitu vidogo wakati baba yangu ni tajiri, wakati Mungu wangu ni tajiri. Hebu nyosha mikono yako juu, sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninashughulikia fikra ya panzi. Asubuhi ya leo ninashughulikia fikra ya utumwa. Asubuhi ya leo ninashughulikia hali ya kuridhika na vitu vidogo. Ninakataa hizo hali, nakataa hizo hali, nakataa hizo hali. Siwezi kuingia nikiwa na hali hizi mbaya katika jina la Yesu. Hebu piga makofi, omba. Unmute mic yako, omba. Prayer, prayer, prayer. Fire, prayer, fire, prayer. Yes.
Kwa jina la Yesu, hiyo fikra ya panzi ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Simama juu, omba, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba.
Hiyo fikra ya kukosa ujasiri kwenye kazi
Prayer, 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 prayer. Yes.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, fikra ya panzi
ninayoifanya, kwenye project ninayoifanya,
Fire, prayer, fire, prayer.
naiondoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naiondoa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
ninaikataa kwa jina la Yesu. Make a prayer. Elakataradia mande, hizo fikra za panzi, kukosa ujasiri kwenye kazi, roho ya hofu, mashaka kwenye
Huu ni ufalme wa mbinguni. Ninaondoa fikra ya panzi, ninaondoa mizizi ya utumwa, ninaiondoa ndani yangu katika jina la Yesu na kwa
Yes.
biashara, asubuhi ya leo ninaikataa kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu.
Clap your hands and make a prayer.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
Erakataparadia mande, elekataradia mande ika, hiyo roho ya utumwa inayonifanya niwe dependent, kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaikataa.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Toka achia, toka achia, toka achia. Make a prayer wherever you are. Shakata paradia mande, elekataradia mande. Hiyo fikra, hiyo mentality ya utumwa ninaing'oa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Yes.
Make a prayer. Elekataradia mande, erakataladia mante ida, ejakataladia mande. Hiyo roho ya panzi, roho ya hofu, roho ya mashaka, kwa jina la Yesu asubuhi ya leo ninaing'oa.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Toka achia, toka.
Achia. Clap your hands and fire prayers.
Kila roho ya panzi, roho ya panzi naiondoa katika jina la Yesu na
Elekataradia mande,
Yes.
kwa damu ya Yesu.
ereketelia mande, izakatalabaya, ereketeredia mande.
Prayer, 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 prayer.
Nakataa kuridhika, kataa roho ya kuridhika kwa mamlaka ya jina la Yesu, mamlaka ya jina la Yesu.
Hiyo roho ya kuwaza mambo madogo, hiyo roho ya kuridhika na mambo madogo, ninaing'oa ndani yangu, ninaiondoa ndani yangu.
Kataa katika jina la Yesu Kristo, mamlaka ya jina la Yesu Kristo, jina la Yesu,
Make a prayer. Elekataradia mante, ilekatalabaya, ereketeida, elekaparadia mande, esakatalabaya.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Chachamaa, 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 chachamaa.
Kila pando lililopandwa na adui, hiyo roho ya hofu, hiyo roho ya mashaka, roho ya kuwaza mambo madogo, ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Yes, prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer.
Make a prayer. Elekataradia mante, elekatalabaya, ezeketeida, elekataradia mande.
We are praying, we are praying, we are praying.
Hiyo roho iliyonikamata nawaza mambo madogo, kwa jina la Yesu ninaiondoa, ninaiondoa toka ndani yangu, toka kwenye fikra yangu.
Yes. Yes. Piga makofi ukiomba, chachamaa, chachamaa, chachamaa. Yes, prayer, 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 prayer.
Make a prayer.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
Elekatalabaya, ereketeida, esakatalabaya.
Yes, yes, yes.
Hizo roho za panzi naziondoa ndani yangu, toka kwa jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Make a prayer.
Chachamaa, chachamaa, chachamaa.
Elekatarabaya, erikatalabande, ereketeida, asakatalabaya, iranamande ida, elekataladia mande, eseketeida.
Yes.
Hiyo roho ya utumwa ninaiondoa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer.
Hiyo roho inayonitumikisha ninaitoa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Yes.
Make a prayer. Elekataradia mande.
In Jesus name we pray.
Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninaungana nao kwenye maombi ya asubuhi ya leo kwa mamlaka kamili ya jina kuu la Yesu Kristo.
Oh yes.
Nakemea hiyo fikra ya panzi, fikra ya kujiona duni, fikra ya kujiona mdogo, haitakuwa na nafasi tena kwako katika jina la Yesu. Nakemea fikra ya utumwa, hautatumikishwa tena. Hiyo ajira mwisho wake ni mwaka huu. Mwakani utakuwa na kampuni yako, mwakani utakuwa na ofisi yako, utaenda kuanzisha biashara kubwa. Pokea uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu. Nakemea roho ya utumwa iliyokutesa kwa muda mrefu. Nakemea roho ya utumwa iliyofunga fikra zako. Nakemea roho ya panzi iliyofunga fikra zako, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa kwa jina la Yesu. Kuna ile hali ya kuridhika na vitu vidogo. Ninaungana na asubuhi ya leo, nakataa. Alhamisi ya leo nakataa. Hautapewa viposho, utapewa haki zako. Hautapewa vihela vidogo, utapewa staili zako. Unayeamini pokea kwa jina la Yesu. Receive it in the mighty name of Jesus. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. May God bless you. Wacha nimalizie vitu vichache alafu tukaingia tena kwenye session nyingine ya maombi. Jambo la nne, jambo la nne. Jambo la nne, fikra nyingine ambayo inazuia watu wengi wasiingie kwenye taifa hili la Yesu, taifa la kifalme. Jambo la nne linalozuia watu wengi wasiingie kwenye taifa hili la Yesu, taifa la kifalme, inaitwa dog mindset au fikra za mbwa. Fikra za mbwa. Sasa hapa wengine wanasemaga umbwa, wengine wanasemaga mbwa, ila kwa Kiswahili kizuri ni dog. Kwa hiyo sasa sijui unaandika umbwa au unaandika mbwa. Mimi niseme tu ni dog mindset, fikra za mbwa. Angalia kitabu kile cha Samuel wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 8. Samuel wa pili mlango wa 9 mstari wa 6 hadi wa 8. Nisomee.
Maandiko yanasema, basi Mefibosheth mwana wa Yonathan mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefibosheth, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathan baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?
Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Biblia inasema Mefiboshethi akainama, akaanguka, akasujudu. Akasema mimi mtu emnekelo andiko. Akasujudu akasema mimi mtumwa wako ni nini hata umwangalie mbwa mfu kama mimi? Sasa ukiangalia habari, ni habari ilikuwa inamhusu Daudi ambapo alitaka kurudisha fadhila kwa Yonathan. Yonathan alikuwa ni baba yake na Mefiboshethi. Halo? Ambapo Mefiboshethi kwa Kiswahili kirahisi alikuwa ni mjukuu wa nani? Mjukuu wa Sauli. Kipindi kile Sauli anapambana na Daudi, Yonathan ndio alikuwa anamsaidia Daudi, alikuwa anamwambia Daudi kwamba baba amepanga hivi na hivi juu yako kesho.
Kwa hiyo Yonathani kwa namna moja au nyingine alisaidia sana usalama na uhai wa Daudi wakati wa utawala, wakati wa Sauli anapambana kumfight nani? Daudi. Sasa leo Daudi yupo kwenye nafasi, anakwenda ili arudishe fadhila. Anamuita Mefiboshethi, anamwambia nataka nikutendee mema, kuanzia leo utakuwa unakula nyumbani kwangu, utakuwa unakula mezani kwangu. Mefiboshethi alikuwa ni mlemavu. Huyu mtoto alikuwa ni mlemavu, alikuwa ni kilema. Akajiangalia akasema, mimi mtumwa wako ni nini? Hajasema ni nani, amesema ni nini. Neno nini maana yake anamaanisha mimi ni kitu gani? Mimi ni kitu gani? Anasema mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu, mbwa mfu kama mimi. Hii dog mindset ni roho ya kujiona haustahili kutendewa mema. Watu wengi wanashindwa kuingia kwenye taifa la Yesu kwa sababu ya roho ya mbwa au fikra za mbwa. Fikra za mbwa, dog mindset, ni hali ya kujiona haustahili kutendewa mema, haustahili kufanyiwa fadhila, haustahili kubarikiwa, wewe ni mtu duni. Inawezekana Mefiboshethi alijiangalia kwa sababu ya ulemavu wake. Inawezekana alijiangalia kwa sababu alikuwa labda anafungiwa ndani, kwa sababu alikuwa anaachwa nyumbani. Leo anaambiwa utakaa, utakula mezani pamoja na Daudi. Alishangaa sana. Akasema mimi ni nani? Mimi ni nini? Mimi ni kitu gani mpaka uniangalie mbwa mfu? Hii ni roho mbaya, ni roho chafu ambayo watu wengi wameshindwa kutoka hapo kwa sababu wanajiona hawastahili kutendewa mema, hawastahili kupokea vitu vizuri. Nasikia mtu anasema mfanikiwe nyie tu bwana, sisi wengine tumeandikiwaga fungu la kukosa. Hujawahi kusikia kauli ya namna hiyo? Mfanikiwe nyie tu bwana, sisi wengine tumeandikiwaga fungu la kukosa. Mpate promotion nyie tu bwana, sisi wengine ndio hivyo tu. Kuna mtu mmoja akamwambia mwenzake, ongeni nyie. Alitumia neno moja basi na akasema, ongeni nyie viazi, mimi muogo ni mchungu, nikiongea watu Anasema ongeni nyie viazi, mimi muogo ni mchungu, nikiongea nitaharibu hali ya hewa. Serious. Hii roho ya mbwa ni roho ya kujiona hautakiwi kutendewa mema, hautakiwi kupokea vitu vizuri. Hasa watu wengi imewazuia, wanashindwa kuingia kwenye taifa la Yesu. Ahadi za Mungu ni kweli na amina. Ahadi za Mungu ni kukubariki na kuinua. Sasa tunapozungumza kwa habari ya Jesus Nation, sisi ni wamiliki, sisi ni watawala. Utatawala vipi kama una fikra za umbwa? Utatawala vipi? Utadominate vipi? Utatake over vipi kama bado una fikra za kujiona mimi sistahili, mimi ni mtu duni, mimi ni mtu mdogo? Kataa hiyo fikra. Kataa hiyo fikra. Kataa hiyo fikra na Yesu akusaidie. Kataa hiyo fikra na Yesu akusaidie. Jambo jingine la msingi ambalo nitakuwa tuliombea asubuhi ya leo ni roho ya kujitukuza au kupenda sifa. Roho ya kujitukuza au kupenda sifa. Mungu hapendi watu wanaojitukuza. Mungu hapendi watu wanaojiinua. Angalia Nyakati wa Pili mlango wa kwanza mstari wa 10 hadi 12.
Maandiko yanasema, basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kutoka na kuingia mbele ya watu hawa, kwa kuwa ni nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi?
Sulemani anaomba mbele za Mungu, anaomba hekima na maarifa. Sulemani anaomba hekima na maarifa, anajua siwezi kutawala, siwezi kuongoza kwa akili zangu. Sasa angalia kitu cha ajabu, hekima na maarifa mara nyingi zimeungamanishwa na utajiri. Hekima na maarifa mara nyingi zimeungamanishwa na baraka. Sasa Suleiman baada ya kupata, Mungu anamwambia hekima na maarifa umepewa na utajiri pia. Akawa tajiri, na alipokuwa tajiri kipaumbele chake cha kwanza ilikuwa kumjengea Mungu hekalu, na hakujenga la kawaida. Ngoja nikuonyeshe, niangalizie Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari wa 20 hadi 22. Wafalme wa Kwanza mlango wa 6 mstari wa 20 hadi 22, niangalizie. Aha.
Maandiko yanasema, na ndani yake chumba hicho cha ndani mlikuwa na nafasi mikono 20 urefu na mikono 20 upana na mikono 20 kwenda juu kwake, akaifunika na dhahabu safi, akaifunika madhabahu nayo kwa mwerezi. Hivyo Suleiman akaifunika nyumba ya ndani kwa dhahabu safi, akaitenga kwa mikufu ya dhahabu mbele ya chumba cha ndani, akapafunika na dhahabu.
Unajua dhahabu inatosha tu hapo. Unajua dhahabu, yani kanisa zima ndani limepigwa rangi, sio nyesi mnapiga rangi hivi, yeye amepiga gold, pure gold. Kanisa lote, hekalu lote ndani, alafu amefanya partition kwa mikufu ya dhahabu.
Unatamani upate kama mkufu kamoja. Wewe unatamani upate kama mkufu kamoja, mwenzako amefanya partition kwa kutumia mikufu ya dhahabu, alafu jengo lote kwa ndani amelifunika kwa pure gold. Kwa nini aliyeweza haya? Aliyeweza haya kwa sababu ya kupenda sifa. Alienda mbele za Mungu akasema, Mungu, mimi siwezi kuongoza kwa kutumia akili zangu, naomba unipe hekima na maarifa ili niweze kuingia na kutoka vizuri mbele ya watu wako. Mungu akampa hekima na maarifa na utajiri pia. Kwa nini Mungu alimpa? Kwa sababu Mungu alijua huyu anaweza kutumia na hana sifa. My dear brother, my dear sister, unashindwa kufanikiwa kwa sababu unapenda sifa. Wewe sasa hivi hapo ukipata shilingi 2000 unasumbua mtaa mzima, kisa una buku mbili. Umenunua gari, unapita unakanyaga maji, unachafua watu, kisa una gari. Maisha ya namna hiyo huwezi kuingia kwenye taifa la Yesu. Taifa la Yesu tuna malengo makubwa, tuna visions kubwa kwenda kumiliki na kutawala mifumo yote ya kidunia. Hasa huwezi kufika huko kwa sababu unapenda sifa. Kitu gani cha kuomba? Mwambie Mungu, niondolee roho ya sifa, roho ya kujiinua, roho ya kujikweza, niponde moyo wangu, nisaidie. Haleluya. Angalia consequences za kupenda sifa. Angalia kitabu kile cha Mithali, Mithali 29:23. Mithali 29:23.
Maandiko anasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Kiburi kitamshusha mtu, lakini yule mwenye moyo wa unyenyekevu ataheshimiwa. Siku zote unapoenda mbele za Mungu, siku zote unapoishi na watu, tengeneza mazingira ya kujishusha, usijikweze. Biblia inaweka wazi, anayejiinua atashushwa, anayejishusha anafanyaje? Anainuliwa. Angalia ile Kutoka 5 mstari wa 2. Kutoka 5 mstari wa 2, nataka tukaombe.
Maandiko anasema Farao akasema, Bwana ni nani hata nisikilize sauti yake na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana, wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao.
Can you imagine? Angalia sentence. Farao anasema mimi simjui Bwana wala sitawapa Israeli ruhusa waende zao. Ni kauli ya dharau, ni kauli ya kujiinua. Maana yake hapa ana compete na Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, tunatamani kufanikiwa, tunatamani kumiliki na kutawala, tunatamani kuingia kwenye taifa la Yesu, lakini ikiwa una kiburi, ikiwa unapenda sifa, hautaingia huko. Simameni juu tukaombe sasa. Nyosha mikono yako miwili juu, sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaiombea Alhamisi yangu, ninaiombea siku yangu. Ninapotoka kwenda kufanya kazi, ninapotoka kwenda kufanya biashara, niumbie moyo safi, niumbie moyo wa ibada, niumbie moyo nyenyekevu, niondolee kiburi, niondolee sifa, niondolee hali ya kujiinua katika jina la Yesu. Ninaomba msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji hekima zako, ninaomba unifanikishe. Piga makofi, omba. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, pray. Simama juu, omba.
Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo Baba, ninakuomba nipe moyo wa ibada, moyo mnyenyekevu kwa jina la Yesu.
Prayer, prayer, prayer. Jala sote koprakato janta ele mande ele zipia koprakata le jonto zotieskia paradio antosh.
Make that prayer. Elekataradia mande. Baba, ninaomba asubuhi ya leo nisaidie kuwa mnyenyekevu kwa jina la Yesu.
Yes.
Ondoa ndani yangu kila roho ya kiburi, roho ya majivuno, toka, achia kwa jina la Yesu.
Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer.
Hiyo roho ya kiburi iliyonivamia ninaiondoa ndani yangu kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya majivuno, kujiinua, ninaitoa ndani yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia.
Yes. Yes.
In the name of Jesus, make a prayer. Elekataradia mande, hiyo roho iliyonivamia ninajiona, ninajiinua, ninaiondoa ndani yangu, ninaondoa kwenye fikra zangu kwa jina la Yesu. Make that prayer. Elekataradia mande, ereketelika parada bahato, jekete peredia mande, ilakataya. Hiyo roho ya kiburi iliyonivaa, hiyo roho ya kujiinua iliyonivaa, ninaitoa ndani yangu kwa jina la Yesu, ninaing'oa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Yes, prayer, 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 prayer.
Make a prayer. Elekataradia mante, irakatabayata, ileketeida, elekaparadia mande, elekataya, ezakatabaya, ereketeida.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, pray, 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 pray.
Hiyo roho ya kiburi, roho ya kujiinua iliyovamia fikra zangu, iliyokamata moyo wangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu.
Yes. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Lo jara baba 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 shato joto koprakato.
Make that prayer.
Lezente Dio jepranto le pararia mande jete koprakato sata kabraidos.
Elekataradia Elekataradabaya, ereketeida, elekatabaya, elikaparada, elekataya, ileketeida, jekete baladia mande, erakataya.
Prayer, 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 prayer. Yes. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Hiyo roho ya Farao inayomquestion Mungu, hiyo roho ya Farao inayo question mamlaka, hiyo roho ya Farao, roho ya kiburi ninaitoa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, yes. Prayer, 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 prayer. Le jarado sata koprakatosh.
Make a prayer.
Ele mande ele sitia koprakata.
Elekataradia mande, ilakataya, ilekataladia mande.
Peraria mando, peraria de shepreketus kapreento.
Hiyo roho iliyonivamia, ninakuwa na kiburi kwa mamlaka.
Ele mande shete koprakatosh.
Hiyo roho iliyonivamia, ninakuwa na kiburi kwenye ndoa.
Pararia masete koprakato.
Hiyo roho iliyonikamata, ninakuwa sio mnyenyekevu.
Le jitia koprakato jata karaba.
Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Pandere besitia kopreento.
Make a prayer.
Adu jete turianta koprehido parariaba.
Elekataradia mante, ileketeida, elekataradia mande, kelabasatabaya.
In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Naungana nao kwenye maombi asubuhi ya leo. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana akuondolee kiburi. Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Mungu akupe moyo wa kujishusha. Mungu akupe moyo wa ibada. Mbele za Mungu uende kwa unyenyekevu. Mbele za Mungu uende kwa heshima katika jina la Yesu. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akupe moyo uliopondeka mbele zake. Unapoishi na watu uishi kwa unyenyekevu. Unapoenda mbele za Mungu uwe na unyenyekevu. Pokea neema katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako kulia juu. Miongoni mwa vitu vingine vilivyozuia wana Israeli kukawa na migogoro isiyoisha njiani, walikuwa na roho ya manunguniko. Ndugu zangu nisikilizeni, kwenye hii dunia huwezi kufanikiwa ukiwa mlalamishi. Kwenye hii dunia huwezi kufanikiwa ukiwa na malalamiko. Watu wengi wanashindwa kwenda kwa sababu mbaki wanalalamika tu. Why me? Why me? Why me? Why? Ikitokea shida imetokea, nyanyuka, jikung'ute, anza upya. Nyanyuka, jikung'ute, nenda mbele. Ondoa moyo wa manunguniko, ondoa roho ya manunguniko. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, niondolee roho ya manunguniko. Nikiwa mbele zako nisiwe mtu wa lawama, nisiwe mtu wa lawama. Niondolee hali ya manunguniko katika jina la Yesu. Nipe moyo wa ujasiri, nipe moyo wa ujasiri, nipe moyo wa ujasiri katika jina la Yesu. Ninapoingia kwenye taifa la Yesu, mimi ni mmiliki, mimi ni mtawala katika jina la Yesu. Fire prayer, fire prayer, fire prayer. Yes, pray, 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 pray.
Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya manunguniko ondoa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Hey, piga makofi ukiomba, piga makofi ukiomba. Chachamaa, chachamaa, chachamaa.
Hiyo roho
Prayer,
Katika jina la Yesu
inayonipa
prayer, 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 prayer.
Mtakatifu,
maswali,
Yes.
Mungu wa mbinguni, niondolee moyo wa manung'uniko.
why me, ninaitoa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya manunguniko, kumlalamikia Mungu, kulalamikia ndugu, kulalamikia familia, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaiondoa ndani yangu, toka kwa jina la Yesu.
Urabobobo shanto koprakaduze. Leka katoshkia paramante paramante paramante. Ele katozente turianta.
Make a prayer, make a prayer.
Arababababa shatosh.
Eshakata paradia mande, hiyo fikra ya kunungunika, hiyo hayo mawazo ya manunguniko ninayong'oa ndani yangu, ninatoa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Yes, maradosh, maradosh, maradosh. Mandere bebebe sitya koprakadush. Ele makatosia paramante. Ila sote, ila jote.
Make a prayer, make a prayer.
Ira baba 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 sato.
Eleka paradiamante, elekataya, erakatabaya, kulalamikia watu, kumlalamikia Mungu, toka ndani yangu, toka kwenye fikra zangu kwa jina la Yesu.
Leka kato janta koprakatuje turia anto. Adujete turianta kopre ido pararia ba. Mandere baba baba sotito.
Erakatabayate, ilakataladiamande, elekataradiamande, hiyo roho iliyokamata fikra zangu, ikakamata fahamu zangu, roho ya malalamiko, roho ya manunguniko, ninaiondoa kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes. Prayer, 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 prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Chachamaa, chachamaa, chachamaa. Yes. Yes.
Toka ndani yangu, toka kwenye fikra zangu, toka kwenye mawazo yangu.
We are praying, we are praying, we are praying. We are praying, we are praying, we are praying.
Make a prayer, make a prayer.
Yes.
Elekataradia mande, elekataya, hiyo roho ya manunguniko imenizuia kwenda mbele.
Jarasote koprakato jata karaba. Le mandere sitia koprakatusha.
Hiyo roho ya manunguniko imenizuia kuingia kwenye nchi ya ahadi.
Ele sitia koprakato jata karaba.
Hiyo roho ya manunguniko imenizuia kukamata tenda.
Le mandere sitia kopre into.
Hiyo roho ya manunguniko imenizuia kupata kazi.
Alujete turianta koprehido parara.
Achia, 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 achia.
Le mande le satosh koprakato.
Make a prayer, make a prayer.
Le kasata kaprakato jata karaba.
Elekatalabaya, ereketeida, elekatabaya, elekeperedia mande, ilakataya, elekaparadia mande, ereketeida.
Le jeraria jeraria mando. Adujete kopredisho te prehento. Ere masata kaprakato. Yes, prayer, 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 prayer.
Roho ya manunguniko uliokamata fikra zangu, ukakamata akili zangu, ukakamata fahamu zangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Marababa shatosh. Erababa shatosh. Erababa shatosh. Erakato jata karabayade.
Make a prayer, make a prayer.
Prayer, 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 prayer.
Elekatalabaya, ereketelia mande, elekatalabaya, ereketeida, ilakatalabaya, elekaparadia mande, elekataya.
Yes. Pray, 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 pray. Jela satosh, jela satosh. Mandere besitia kopreentos.
Achia fahamu zangu, achia moyo wangu kwa jina la Yesu, achia fikra zangu kwa jina la Yesu, achia kinywa changu kwa jina la Yesu.
Lifrakato jata turia anta. Yes. Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
Wewe roho ya manunguniko, achia.
Prayer, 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 prayer.
Kinywa changu kwa jina la Yesu.
Prayer. Yes.
Make a prayer, make a prayer.
In Jesus' name we pray.
Elekataradabaya.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name we pray. Ninakuombea katika jina la Yesu. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu akuondolee roho ya manunguniko. Bwana Mungu akuondolee roho ya lawama katika jina la Yesu. Pokea nguvu na ujasiri wa kusonga mbele. Pokea nguvu na ujasiri wa kujiamini katika jina la Yesu. Jambo lingine nataka tukalishughulikie ni ile fikra ya mbwa, fikra ya mbwa. Naomba nikusisitize, ukiangalia Zaburi ya 24, Biblia inasema dunia na nchi na vyote, dunia na wote wakao ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ni mali ya Bwana. Halo? Anasema na wote wakao ndani yake. Sasa kama hivi ni mali ya Bwana, wewe haupaswi kuishi katika hali ya kujiona haustahili. Hujanielewa? Ni aibu mtoto wa tajiri kumwomba baba hela. Ni aibu mtoto wa tajiri kuishi maisha ya kimaskini. Utajiri ni wa baba yako ambaye ni Mungu. Baraka ni za baba yako ambaye ni Mungu. Kwa nini unaishi nje ya baraka? Kwa nini unaishi nje ya utajiri? Kataa hiyo hali. Mwambie Mungu, mimi nakataa fikra za panzi, fikra za kujiona niko chini. Mwambie Mungu, nakataa fikra za mbwa, fikra za kujiona sistahili. Hujanielewa? Ukisoma Bible kuna mwanamke mmoja Yesu alienda, alikuwa anamwomba Yesu kwa habari ya uponyaji. Yesu akamwambia haifai kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Haifai kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Ina tafsiri nyingine upande mwingine, lakini upande wa pili tafsiri ya ile mbwa manake ni wa kuokota chini, wa kuokota chini, ni wa kuokota chini. Kataa hiyo hali, mwambie Mungu nakataa fikra ya mbwa. Mimi sitaokota chini, nitakula mezani pamoja na bosi zangu, nitakula mezani pamoja na wakubwa, nitakula mezani pamoja na watu waliofanikiwa. Fungua kinywa chako, omba. Prayer, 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 prayer. Yes, pray, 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 pray.
Baba, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya mbwa, fikra za mbwa nakataa, naikemea kwa jina la Yesu.
Kataa, kataa, kemea. Kataa, kemea.
Hiyo roho iliyonikamata, ninajiona sistahili kupata mema, ninajiona sifai, kwa jina la Yesu, toka ndani yangu, achia fahamu zangu, achia mawazo yangu kwa jina la Yesu.
Yes. Prayer, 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 prayer. Kemea, kataa, kemea, kataa. Yes.
Hiyo dog mindset iliyonikamata, najiona sifai kupata mambo mema, najiona sifai kupata promotion, najiona sifai kufanikiwa kwa jina la Yesu.
O rabo shanta koprakatos. Elemande shatos kopre idoda. Lesitia koprakatoskia paramande.
Hiyo roho ninaitoa ndani yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia hiyo fahamu, hiyo fikra, achia mawazo yangu kwa jina la Yesu.
Ele katos kopre into jefra ida pararia mande. La sote koprakato jata karaba. Le sitia kopre into, le sitia kopre ido pararia mande.
Make a prayer, make a prayer, make a prayer.
La boshente koparakato.
Elekataladia mande, elekatalabaya, ileketeida.
Le sete kia pararia anto.
Hiyo roho inaonifanya nile makapi, hiyo roho inaonifanya nile vilivyoanguka, kwa jina la Yesu ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu.
Le mande le sete koprakato. Prayer, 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 prayer. Yes. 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 Yes.
Make a prayer, make a prayer. Hiyo roho inaonifanya nile makapi yaliyobakia, kwa jina la Yesu ninaikataa.
Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
Hiyo roho ya mbwa ninaikataa.
Le jara baba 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 shatos.
Roho ya kutangatanga ninaikataa kwa jina la Yesu.
Yekato sete koprakata.
Make a prayer, make a prayer.
Lekato sete koprakato sheraria mande.
Elekatalabaya, ereketeida, ilakatalabaya, ereketeida, ilakataya.
Rabo sata kaparakato. Rabo sete koparakatia parada. Le mande resitia kopre ido pararia mande.
Wewe roho ya mbwa uliokamata biashara yangu, wewe roho ya mbwa uliokamata kazi yangu, kwa jina la Yesu toka, achia, toka, achia.
Le jararia jararia mados. Le preketo jete koprakata. Yes, prayer, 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 prayer.
Make a prayer, make a prayer. Ilakatalabaya, ereketeida ata, ileketeida, elebakataya, elikataliga, elekaparadiamande.
Prayer, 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 prayer. Le jarano sata kaprakato. Je pararia mandes kepre into.
Wewe roho ya mbwa unaonifanya nile mabaya, nile makapi, nitangetange, kwa jina la Yesu toka, achia.
Jelano sata kapakato. Le preketo shete kopra idaba. Le sia kopre into. Le sia kopre ido pararia mande.
Make a prayer, make a prayer.
Karama sata kaprakato.
Elekatalabaya, erekataya, elikaparadiamande, elekaparadabaya, ilakataida, ereketeida, elikaparadaba.
Le prakatiski manto. Yes. In Jesus' name we pray. Ninakuombea asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hali ya kula vyakula vya chini haitakuwepo tena. Hautaishi maisha ya kuokoteza. Hiyo roho ya mbwa, hiyo fikra ya mbwa tunaikemea, achia maisha yako. Tunaikemea, achia maisha yako. Hautaokoteza vitu vya chini, utapokea vitu vya juu. Hautakula vitu vya chini, utakula vitu vya juu. Hiyo fikra ya mbwa ya kujiona ustahili, ya kujiona ufai, tunaipinga asubuhi ya leo. Tunakataa kwa jina la Yesu. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Come out!
Na kuombea katika jina la Yesu. Hiyo fikra ya panzi, fikra ya kujiona duni, fikra ya kujiona mdogo alafu wengine ni wakubwa, tunaikemea, tunaikataa, tunaikemea, tunaikataa katika jina la Yesu. Watu hawatakuona mdogo, watu hawatakuona mdogo, na wewe hutajiona mdogo, na wewe hutajiona mdogo. Natamka deliverance, deliverance kwenye fikra zako, deliverance kwenye ufahamu wako. Pokea deliverance, pokea deliverance. Be delivered, be delivered, be delivered, be delivered in Jesus name.
Save.
Hiyo fikra ya panzi tunaikataa asubuhi ya leo, inayokuzuia usiingie taifa la Yesu tunaikataa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Na kuombea kwa mamlaka ile hali ya utumwa, ile fikra ya utumwa ya kwamba huwezi kusimama mwenyewe, ya kwamba huwezi kujitegemea, ya kwamba huwezi kuwa na mali zako, ya kwamba huwezi kuwa na kampuni zako. Hiyo fikra tunaikataa. Hiyo fikra naikataa. Hiyo fikra naikemea. Hautaishi maisha ya utumwa, hautaishi maisha ya utumwa. Unatoka unaingia taifa la Yesu. Taifa la Yesu tunamiliki, taifa la Yesu tunatawala. Pokea uwezo wa kujitawala, pokea uwezo wa kujisimamia. I prophesy kama Mungu aishivyo, baada ya mwezi huu natabiri katika jina la Yesu, baada ya mwezi huu akili zako zitafunguka, utaanzisha kampuni yako, utaanzisha ofisi yako, utaanzisha mashamba yako, utaanzisha biashara zako. Hautatumikishwa tena, hautaishi kwa mishahara tena, hautaishi kwa mishahara tena. Na kuombea katika jina la Yesu, na kuombea katika jina la Yesu. Fikra ya utumwa iachie maisha yako, iachie fahamu zako. Pokea deliverance. I pray kama Mungu aishivyo, na kuombea kama Mungu aishivyo, hali ya kurizika na vitu vidogo. Unarizika na vitu vidogo, umerizika na gari moja, umerizika na mshahara mdogo, umerizika na hiyo nyumba moja, tena nyumba yenyewe ni ya kupanga, mwingine ni nyumba ya urithi. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, hiyo roho ya kurizika, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Nimesimama juu ya madhabahu takatifu asubuhi ya leo na kuombea, ninakutoa kwenye hali ya chini na kuingiza kwenye taifa la Yesu. Ni taifa la kifalme, ni taifa la kifalme, ni taifa lenye mamlaka. Tunaenda kutawala, tunaenda kumiliki. Pokea hiyo mamlaka in Jesus name. Wewe uliyekaa simama juu, wewe uliyekaa simama juu. Utaomba ukiwa na kanyaga, sema kwa jina la Yesu, ninavyokanyaga, ninavyotembea, ninatoka maisha ya aibu, ninatoka maisha ya chini, ninapanda viwango, ninapanda viwango, ninahama viwango, ninaingia kwenye taifa la Yesu, ninaingia kumiliki, ninaingia kutawala, ninaingia kuovertake kwa jina la Yesu, ninaingia kwenye kambi ya adui, nachukua mali zangu, nachukua baraka zangu. Mimi ni taifa la Yesu, ninaingia, natawala kwa jina la Yesu. Na kuombea katika jina la Yesu kupitia maono haya ambayo Mungu alisema na nabii. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona Mungu anamwambia kuna mataifa 7 mbele yako, ni mataifa yenye nguvu. Sasa nataka uingie ukayamiliki. Hello, jana nilisema hatuendi kumiliki kwenye ardhi tupu, tunaenda kumiliki kwenye ardhi ya mtu. Kuna mtu tunamtoa, tunachukua sisi. Hujanielewa? Ofisini kwako kuna mtu amekaa pale ofisini, lakini hamwamini Mungu, anaamini uchawi, anaamini hirizi. Jana nilifundisha vizuri kabisa kuhusu mataifa, kuhusu yule mkubwa na yule mdogo, nikaelezea kwa habari ya Esau na Yakobo. Mungu akasema mkubwa atamtumikia nani? Mdogo. Mungu alikataa mifumo ya kidunia tangu mwanzo, wale wanaotegemea akili zao, wale wanaotegemea uchawi wao, Mungu anawatoa alafu anawaweka walio taifa la Yesu. Jiandae kumiliki, jiandae kutawala. Na kuombea asubuhi ya leo, Mungu akupe promotion. Hiyo ofisi uingie, hiyo ofisi uingie, upande viwango. Pokea katika jina la Yesu. May God bless you. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Natamka rasmi kuibariki Alhamisi yako. Natamka rasmi kuibariki siku yako. Nendeni mkafanikiwe. Ondoa fikra ya panzi ya kujiona mdogo, ya kujiona duni. Ondoa fikra ya utumwa. Anza kuwa na fikra za kujisimamia. Anza kuwa na fikra za kujiendesha mwenyewe. Ondoa hali ya kuridhika na vitu vidogo, kemea. Ondoa hali ya utumwa, nenda kajisimamia mwenyewe. Lakini pia kemea ile roho ya mbwa ya kwamba haustahili kutendewa mema. Kemea roho ya mbwa ya kwamba wewe ni wa kuokoteza vitu vya chini, kataa. Lakini jambo lingine, usiende ukiwa umeridhika. Mwambie Bwana, nipe moyo wa toba, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa shukrani. Na ibariki siku yako, na ibariki Alhamisi yako. Kila utakapoenda leo utafanikiwa, kila utakachoshika kitakubali. Pokea baraka zote katika jina la Yesu.
May God bless you. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Mpigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Wonderful, wonderful. Ikiwa mbarikiwa, ongeza makofi kwa Yesu. Mungu akubariki, ongeza makofi kwa Yesu. Siku yako imebarikiwa. Ondoa fikra za duni, ondoa fikra duni, ondoa fikra za chini. Watu wa Mungu nendeni mkafanikiwe. Watu wa Mungu nendeni mkamiliki. Watu wa Mungu nendeni mkatawale. Ndio tafsiri halisi ya Jesus Nation. Mungu akubariki. Umebarikiwa na maombi hayo, umebarikiwa na ibada leo. Unaweza kumtolea Mungu shukrani yako. Angalia namba kwenye television yako. Mtu yote asitoke, nataka niwatangazie matangazo ya muhimu sana. Leo nina matangazo ya muhimu sana nataka nikutangazie. Naomba mtu yote asitoke, tumebaki 118. Na wahesabu afu na waangalia. Mtu yote asitoke, tumalizie session yetu alafu nikubariki. Mungu akubariki. Ken Njao, leo umekuwa wa kwanza, umerudi kwenye nafasi yako. Mungu akubariki sana. Ukishatoa shukrani yako unaweza ukanipungia mkono. Mtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu asante, na ibariki siku yangu. Hii ni sadaka yangu ya shukrani. Na ibariki siku yangu mbele ya madhabahu kwa sadaka yangu hii ya shukrani. Mtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya maombi haya. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya siku ya leo. Dorabella, Mungu akubariki. Evangelist John, barikiwa. Yule ni Billy Mtangi na Sara Mtangi, Mungu awabariki kwa pamoja. Justin Njao, barikiwa. Yes, unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako. May God bless you, may God bless you. Mtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu asante kwa maombi ya asubuhi. Dr. Yvonne Mashuda, Mungu akubariki sana. Domitila Matane, Mungu akubariki. Martin Maliva, barikiwa. Unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako. Benadetta Donald, barikiwa sana. Tumia dakika mbili hizi, mtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu asante, mimi ni taifa la Yesu, ninaenda kumiliki, ninaenda kutawala. Mwambie Mungu asante kwa maombi ya asubuhi ya leo, siku yangu imebarikiwa, ninaenda na amani. So umebarikiwa na maombi hayo, unaweza ukamtolea Mungu shukrani yako. Namba hizo hapo kwenye television yako, unaweza ukafanya hivyo na Mungu akubariki sana. Na ukishafanya unanipungia mkono kama Fabian Mandas. Fabian Mandas, Mungu akubariki sana. Wonderful. Huyu mwingine ni Benadetta Donald, huyu ni Olivia Mbombe, huyu ni Beatrice Mariotti, Mungu akubariki. Ukishatoa shukrani yako unanipungia mkono. Elizabeth Samson, barikiwa sana. Cecilia John, wonderful. Mungu akubariki Cecilia. Bulinda Michael, Mungu akubariki sana Buli. Caroline Deus, Mungu akubariki Caro. Mungu akubariki sana Caroline Deus. Elda Skita, Mungu akubariki. May God bless you. Elda Skita, Mungu akubariki sana. Levi Jemima Tumaini kutokea Mtwara, wonderful. Jemima Tumaini kutokea Mtwara, Mungu akubariki. Frank Mlai, barikiwa sana. Huyu ni Ken Njao, Mungu akubariki. Huyu ni Cecilia John tena, Mungu akubariki sana. Jemima Tumaini, barikiwa. Huyu ni Beatrice Marioti, Mungu akubariki. Namwona Paulo Biswalo anafanya muamala. Yes. Mungu akubariki Paulo Biswalo anafanya muamala pale. Corina Adams kutoka Mwanza, wonderful. Kuna watu wa Mwanza, kuna watu wa Mtwara, kuna watu wa Babati, kuna watu wa Kenya, kuna watu wa Australia, kuna watu wa Ufaransa, Juliet wa Ufaransa, Victoria Marekani. Mungu akubariki. Yes, unaweza kumtolea Mungu shukrani yako. Mtumishi wa Mungu barikiwa sana. Dorothy Samuel Kihimbi. Dorothy Kihimbi barikiwa sana. Paulo Mwazunga, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mwenyekiti wangu wa BAK. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Yule ni Joanita Mutahiwa. Joanita Mutahiwa, Mungu akubariki Joanita Mutahiwa. Godwin Sese Taisamo. Yeah, jina lako zuri sana. Godwin Sese Taisamo. Barikiwa sana Taisamo. Wonderful, barikiwa sana Taisamo. Godwin Sese Taisamo, barikiwa sana. Eluruma Ngoi, Mungu akubariki. Francis Muina, barikiwa sana. Huyu ni nani? Ibrahim Halid, barikiwa sana Ibrahim Halid. Mungu awabariki watu wa Mungu. Unamtolea Mungu shukrani yako. Nipungie mkono wako kama umeshatoa, nipungie mkono wako kama umeshatoa. Wonderful. Gloria Nshimanya. Gloria Nshimanya, barikiwa sana, barikiwa sana Gloria Nshimanya. Yule ni Dr. Raymond Mgodo. Mungu akubariki Dr. Raymond Mgodo, Dr. Raymond Mgodo. Pendo Msuya, barikiwa. Alex, barikiwa sana. Alex, Mungu akubariki sana. Huyu mwingine ni nani? Benadetta Mgodo. Mungu akubariki sana mama yangu Benadetta Mgodo. Barikiwa sana, barikiwa sana. Thank you so much. Mnaoendelea kutoa shukrani zenu, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Chukua hizo namba za simu, unaweza ukaendelea kumtolea Mungu kwa jinsi ambavyo Mungu anakubariki. Leonce Dionisi, Leonce Dionisi, Mungu akubariki sana. Wonderful. Benadetta Mgodo, barikiwa tena kwa mara nyingine. Unaweza ukatumia hizo namba ukaendelea kumtolea Mungu shukrani zako jinsi ambavyo Mungu anakubariki siku ya leo, jinsi ambavyo Mungu anakuongoza. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nataka nitamke baraka kwako. Lakini kabla sijaachilia baraka hizi kwako, niruhusu nikupe matangazo mawili. Ukiwa umesimama hivyo hivyo. Tangazo la kwanza, kesho Ijumaa, maombi yetu ya asubuhi yanaendelea saa 11:30 mpaka saa 12:30. Lakini pia Ijumaa ya kesho Kuanzia saa 6 kamili mchana, kuanzia saa 6 kamili mchana nitakuwepo kanisani kwa ajili ya kuongea na mtu mmoja mmoja, kukuombea, kukushauri, kukuelekeza, kukupatia neno la unabii kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12 kamili jioni. So nimeitoa siku nzima ya kesho ya Ijumaa kwa ajili yako wewe. Njoo tuongee, njoo nikuombee, njoo nikusikilize, njoo nikushauri. Mwingine anahitaji maombi, anahitaji ushauri tu, na mwingine anahitaji ushauri, anahitaji kusomewa tu andiko fulani la Biblia. Mwingine anahitaji kupewa direction, amefika mahali amestuck. So njoo kesho, nimetoa siku hiyo ya kesho kwa ajili yako, saa 6 mpaka saa 12 jioni. Lakini haishii hapo. Kuanzia saa 4 kamili usiku tutakuwa na usiku wa kujibiwa, usiku wa kujibiwa. Nitakufundisha kidogo sana kwa habari ya mambo yanayotokea usiku wa manane, mambo yanayotokea usiku wa manane, alafu utanielewa. Ni pamoja na kuachiliwa kwa majibu ya watu, kuachiliwa kwa majibu ya watu. So nakusihi usikose kesho kuanzia saa 4 kamili usiku mpaka pale tutakapohitimisha mkesha wetu. Tutahitimisha muda fulani hivi, tutaomba, tutakwenda nyumbani. Mungu akubariki. Jumapili tuna ibada kubwa ya Jumapili.